Husband.
Who? Who's your husband?
Rajab.
Ndugu zangu, si juzi juzi hapa Harmonize alituambia kwamba moyo wake umedondoka pale nchini Rwanda na sasa hivi anatoka na yule mrimbwende mwenye mzigo wake hapa mjini anaitwa Yolo the Queen mwenyewe. Imekuwaje tena Harmonize huko Marekani inaonekana kama vile ametekwa moyo wake na binti mwingine kabisa, jimama bonge moja la pisi kali, dada mmoja hivi mwenye asili ya huko Cuba. Kama unavyosemaga kwamba watu wa Cuba tumeelewa. Sasa kupitia hii video ambayo mrembo huyo ameshare kupitia Insta story yake, ni wazi kabisa Harmonize na yeye kuna kitu ambacho kinaendelea. Anaitwa Miss Cuban Doll kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram mwenye zaidi ya followers 1,300,000 anatambulika kwa jina hilo. Mrembo huyo mwenye asili ya nchini Cuba ameshare video kupitia Insta story yake akiwa anamuita Harmonize husband. Japokuwa Harmonize hajaonekana kwenye hiyo video, lakini sauti yake inasikika. Baada ya mrembo kusema kwamba husband, Harmonize anamuuliza who? Piskali nasema Rajab. Hebu msikilize hapa mrembo huyu akifunguka hayo maneno romantiki kwa mtoto wa Kimakonde. Sasa swali linakuja, Harmonize ameamua kusaliti? Hebu isikilize hii hapa video, tazama na uisikilize pia kwa macho yako wewe mwenyewe, usije ukasema namsingizia bure mtoto wa Kimakonde.
My husband.
Who? Who's your husband?
Rajab. Rajab.
So story ndio iko hivyo bwana. Harmonize na huyu mrembo kuna kitu ambacho kinaendelea behind the camera, na inawezekana pia ikawa ni project, kwa sababu Harmonize anashuti video yake huko nchini Marekani, lakini kupitia Insta story yake Harmonize alikuwa mtu wa kwanza kushare video akiwa na mrembo huyo na kusema kwamba amekuwa ni rafiki mzuri sana, best yake pindi alipofika pale Miami nchini Marekani. Na binti huyo pia kupitia Insta story yake masaa kadhaa yaliyopita alishare video akiwa anaongea hayo maneno ambayo umeyasikia hapo nyuma. Sasa swali linakuja, ni kweli Harmonize ameamua kumbwaga Yolo wa Kinyarwanda au inakuwaje? Au ni stunts tu ambazo Harmonize ameamua kuja nazo this time around? We don't know actually, but hebu angalia hii piece alafu fananisha na hii piece kutoka Unyarwandani, yani hali iko vipi? Unamuonaje hii piece? Harmonize akae kwa Kinyarwanda pale, mtoto wa Kinyarwanda, au arudi tu zake Marekani pale? Lakini wasiwasi wangu ulivyo ni kwamba huyu binti ukimfuatilia vizuri, huyu Cuban Doll anajiita mwenyewe hivyo, mafaili yake ni mazito. Ukipita Twitter huko kuna video ameshare, rafiki yangu ni baraka akiwa kabisa anatenda mambo ya faragha yale, anatenda kabisa hadharani na mwanaume ambaye hajulikani ni nani, mkono wake tu unaonekana pale. Ukipita tu kwenye ukurasa wake wa Twitter utakutana na hiyo video. So nikasema kwamba do, kama kweli Makonde amekaa kwa hii pisi, ndugu yangu, tunapaswa kusali sana kwa Makonde. Kama anasema alionga renji, basi safari hii kazi anayo. Anaweza kaonga jina pia, kwa sababu najua bwana, bora hapa kibongo bongo ukimuhonga mtu unahonga pesa za Kitanzania. Mtu wa mbele bwana kumhudumia tu, ukiangalia hii pisi ya Cuban Doll inavyojiita mwenyewe, huduma yake sio mchezo. Inawezekana akakwangua pesa zote zile za bwana Harmonize. Lakini all in all Harmonize mwenyewe haja approve chochote, japokuwa mrembo anasema kwamba Harmonize ndio mume wake. Itakuwaje? Najaribu kuona nini ambacho Miss Yolo atakuja nacho kupitia Instagram account yake. Ni binti fulani ambaye hapendagi pendagi story nyingi, hapendi pendi kuandikwa. Kama hapo jana ni kuripotia kuhusiana na taarifa zake huyu Yolo the Queen akiwa anasema kwamba yeye hapendi masuala ya interview, hapendi masuala ya nini, level zake ni kubwa sana. Sasa sijui this time around kama ni kweli ana date na Harmonize alafu Harmonize anashare vitu kama hivi inakuwaje? Lakini pia unaweza kupitia kurasa ya Instagram ya huyu Cuban Doll, niambie wewe una rate katika engo gani huyu mrembo na yule Yolo wa nchini Rwanda. By the way, Harmonize anapenda sana mizigo. Msitaki kuwa shahidi kwenye hilo. Drop comment yako hapa chini. Mimi naitwa Ricky, Instagram, Facebook na Twitter napatikana kama Rick Media TZ. Utatucheki huko pia, drop comment yako tuzungumze zaidi. By the way, nataka pia nikujuze kama ulikuwa umepitwa na hii hapa story. Harmonize leo asubuhi kabisa ya tarehe 17 alikuwa ameshare video kupitia Insta story yake akisema kwamba ametumia dola za Kimarekani 150,000, ukipiga hesabu ni zaidi ya milioni 350 za Kitanzania kushuti video yake, na ndio anasema kwamba ndio investment kubwa zaidi ambayo amewahi kuifanya kwenye historia ya muziki wake toka ameanza kufanya muziki. Na ukiangalia vizuri kwenye video za Harmonize, huyu mrembo pia anaonekana, so inawezekana pia ikawa ni project tu ya Harmonize ambayo anakuja nayo. As you know, wasanii wetu wamekuwa wakionyesha stunts za hapa na pale. Baada ya Harmonize kusema kwamba ametumia zaidi ya milioni 350 kwenye video yake, comment pia zimekuwa ni nyingi kwenye mitandao ya kijamii. Wapo watu ambao wanaamini kwamba ni kweli Harmonize ametumia hicho kiwango cha pesa, japokuwa wengine pia hawaamini, japokuwa wengine kwa upande wa pili wanahoji, sawa Harmonize, wewe una invest pesa nyingi sana kwa ajili ya muziki wako, lakini vipi kuhusu Ibraah? Tuliambiwa pia Ibraah atajiunga na tour. By the way, Uingereza na Ibraah ataenda, yes. Lakini pia Ibraah inakuaje? Mbona investment kwa Ibraah inaonekana kama inapwaya, unajiangalia wewe mwenyewe inakuaje bwana Konde, wewe ndo rais wa lebo bana. Hebu jaribu kumsaidia huyu dogo, kipaji chake ni kikubwa zaidi, umemtoa mbali sana na hapa alipofika pia ni mbali, lakini tunahitaji kumuona Ibraah akienda kimataifa zaidi. Wewe unapoinvest milioni 350 kwenye video yako moja, basi mkumbuke Ibraah, mtengee hata milioni 50, ashuke hata kwa Madiba pale, aende kwa Godfather akashuti zake video. Naamini kabisa kibajeti fulani hivi kinatosha kabisa kumfanya Ibraah na yeye akatamba, akachia magoma, lakini pia akafanya video nzuri. Competition ni kubwa sana kwa level ya Ibraah aliokuwa nayo mpaka sasa. Muziki wake ni kama vile tuweke wazi tu unasuasua, sio kwa sababu hana uwezo, lakini muziki siku hizi ni investment. Investment gani ambayo imefanyika kwa Ibraah kuonesha kwamba apate pia endorsement nyingi, apate ukubwa ule ambao Watanzania wanategemea kumuona, kwa sababu kipaji chake obvious watu wamekipitisha mia ya mia, uwezo wanao kuanzia uandishi, kuanzia kuimba na uniqueness. Hajafanana kusema bado anafanana na Harmonize kwamba ni copy ya Harmonize, ana style yake ya kuimba na namna yake ya uandishi, so kila kitu ni unique kwa Ibraah. Inakuwaje basi ufanye investment? Wakati unajifanyia investment, usimsahau na Ibraah ambaye naye ni mtoto wako wa kwanza kwenye lebo. Hawa wengine wameondoka, tulitegemea wengine wakiondoka basi huyu Ibraah kuna kitu utamfanyia. So watu wanamkumbusha Harmonize kuhusiana na wajibu wake ambao anapaswa kufanya kwenye lebo. All in all, investment anayofanya si mbaya na ni kitu kizuri sana kwa game ya muziki wa Bongo Flava, kwa sababu inaonyesha ni jinsi gani wasanii walivyokuwa serious na kazi zao na jinsi gani ambavyo wanafahamu nini wanapaswa kufanya kwenye entertainment industry, na sisi tuweze kuwika mbali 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 zaidi. Acha tusubiri hiyo video ya Harmonize akiwa na mrembo huyu, modo huyu, anaitwa Cuban Doll, kupitia Insta story yake pale ametusanua mengi sana pia. So ndo hivyo nikasema nikusogezee hii hapa story. Kama ni kweli Harmonize kaamua kumsaliti mrembo wa Kinyarwanda, tutaona mengi mwaka huu kama ni kweli kwa mpenzi wake, maana Yolo mwenyewe anaonekana yupo kimya, ni kama vile amexcuse zake hivi kwamba nyinyi mapaparazi nyinyi acheni, sitaki kabisa story zenu hii hapa. Mimi naitwa Ricky, Instagram, Facebook na Twitter tunapatikana kama Rick Media TZ. Drop comment yako hapa chini, twende sawa kwenye mitandao yangu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter, huko tunapatikana kama Rick Media TZ. Bye bye.